Wako mateso yako. Uoga wako kifo chako. Acha uoga upate kuishi. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Uoga unatesa sana. Hasa ule uoga wa watu watanionaje? Uoga wa watu watanisemaje? Uoga wa watu watanicheka. Unaogopa kutembeza karanga za kukaanga mtaani na degree yako kwamba watakucheka. Unaogopa kutumia simu ya Infinix utachekwa. Unajilipua na iPhone ya mamilioni ili tu uonekane unazo kwenye hamna. Unatumia simu ya bei kubwa kuwarusha roho wajinga. Na wakati wazazi wako kuongea na wewe ni hadi wakaombe simu kwa jirani, au mgeni akienda kuwatembelea wanaomba simu akubipu tu. Ukipiga unakutana na mzazi wako, aibu sana. Hivi, siku ukilala njaa hao unawaogopa watakuletea chakula. Mpendwa, haya ni maisha yako. Fanya chochote ili mradi mkono uingie kinywani. Uoga na aibu waachie wasiojielewa. Uzuri wa watu usipofanya watasema. Ukifanya watasema, sasa si bora ufanye tu wakuseme. Halafu watu wenyewe unawaogopa ni wale walioshindwa kuendesha maisha. Wakaamua kuendesha midomo. Siku zote utasemwa na uliowazidi. Waliokuzidi hawanaga muda na wewe, fanya kuachana na uoga. Chacharika usichache. Dada yangu, unaogopa kuuza mgahawa stendi kisa mliosoma nao watakucheka. Basi kajiuze sasa kama unaona kuchekwa ni so. Bertrand Russell anasema uoga ndio chanzo cha ushirikina, maana yake utajiingiza kwenye shughuli za kishirikina ili upate mali kwa sababu umechoka. Kumbe umechoka kwa sababu ya uoga wa kufanya kazi za hadhi ya chini, ukidhani wewe ni wa hadhi ya juu. Juzi, kuna jamaa ameenda nyumbani kwa Denis Mpagaze, akaona ndinga lake limepaki. Tena Subaru old model limechoka kwelikweli. Akamuuliza mwalimu, hivi ili gari bado linatembea? Hapo ndiyo, alikuwa ametoka zake town amelipaki. Akamwambia ndiyo. Akashangaa sana na wakati hata bodaboda hana. Akajua huyu ni mgonjwa, anahitaji tiba. Kitu pekee cha kuogopa hapa duniani ni uoga wenyewe, alisema Franklin Roosevelt. Kama unataka kutoboa, ogopa kuogopa. Muoga huona changamoto katika kila fursa, jasiri huona fursa katika kila changamoto. Muoga akiona mvua, anaona tope. Jasiri akiona mvua, anaona mavuno. Muoga akiona korona, anaona kifo. Jasiri akiona korona, anaona pesa. Atatengeneza chanjo apige pesa. Atatengeneza dawa apige pesa. Atatengeneza barakoa apige pesa. Muoga akiona balaa anajikabidhi kwa Mungu amwepushe. Jasiri akiona balaa anajikabidhi kwa Mungu ampe mbinu za kupambana nalo kwa faida. Uoga ndio unaosababisha uendele kuteseka na mshahara wa kilo 2 kwa mwezi, na wakati ukiamua kufuga kuku wa kienyeji soko hamalizi. Uoga unakwambia hakuna maisha nje ya mshahara hata kama mshahara haukusaidii sana. Hebu tuongeeni ukweli. Hapo kwenye mshahara wa kilo 2 kuna maisha hapo? Hapo hakuna maisha, hapo kuna kuisha. Unashangaa eti mshahara wa 200,000 kwa kuwa wewe unapata mkubwa. Najua unapata mkubwa lakini mkopo umekutia kabali. Haufurukuti. Mpendwa, kuna watu wanakula hadi kilo na nusu kwa mwezi na degree zao. Wanasema eti wanapata uzoefu mwaka wa 9. Acheni utani. Uoga ndio hufanya watu wengi waishi wamepiga magoti, fulu kujikomba. Mpendwa, usipoacha kuogopa very soon, unakwenda kufa maana uoga umenyonga watu wengi kuliko kitu chochote, alisema Ralph Waldo Emerson.
Kwani kuogopa kutembelea gari la zamani na kwenda kuchukua mkopo ukanunua gari la kisasa ili ukome kulipa sio kifo hicho? Ukiona simu ya mdai wako roho inaruka juu, amani inatoweka. Kisha unajifariji kwa kumtukana na kudai. Hapo unajitukana tu kwa sababu hasikii. Kwenye mikopo kuna mambo huko. Hasa kama ulikopa kwenda kula. Sikiliza. Vitu vizuri vyote vimejificha kwenye uoga. Ukiushinda uoga lazima uvifaidi. Kikubwa ujasiri tu. Kama unaogopa huwezi kukua. Bila kukua huwezi kuwa bora. Bila kuwa bora huwezi kuwa na furaha. Sasa kama hauna furaha unatafuta nini hapa duniani? Anauliza Les Brown. Juzi mwalimu Denis Mpagaze alikuwa na wafanyakazi wake ofisini, akawaambia kwamba anataka aanze kuuza sambusa. Wote waliangusha kicheko na kusema bosi anafeli sana. Akajisemea moyoni. Hapa nina wagonjwa pia. Kama Diamond Platnumz anauza hadi karanga. Yeye Mpagaze muuza vitabu ni nani aogope kuuza sambusa? Tunaogopa hadi visivyoonekana. Wazungu wanaita fear of unknown. Plato anakwambia ni maajabu ya dunia kuona mtu mzima anaogopa mwanga. Tuchapeni kazi bila kuogopa ili tule mema ya nchi, vya bure viko mbinguni. Hapa duniani lazima ule kwa jasho. Siku hizi hata wanawake wanakula kwa jasho. Jasho ni jasho tu. Kikubwa halitoki bila kuchacharika. Kuchacharika huzalisha ujasiri na kujiamini. Ukitaka kushinda hofu chacharika. Uoga unapotokea kuna mambo mawili ya kufanya. Ukimbie ufe maskini au ukimbize ufe tajiri. Mie tangu nigundue siri hii sijaacha kuikimbiza. Hapa nimeshamaliza hatua zote za kuwa tajiri. Bado hatua ya mwisho tu. Yaani kupata pesa. Katika hatua hii ya mwisho na kuhitaji sana wewe kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kununua vitabu vya Denis Mpagaze. Na kama umeshanunua basi fanya jambo la pili, kusambaza makala hii kwa jamaa zako na wanunue. Vitabu vya Denis Mpagaze sasa vinapatikana kwa soft copy na hard copy. Soft copy mcheki kwa 0753 665484. Ukiwa na buku 5 tu kwa kila kimoja, na kwa hard copy piga namba zifuatazo ukiwa na buku 10 mkononi kwa kila kimoja. 1 Tabora 0765 05 2507. 2 Tanga 0627 18 6623. Songea 0753 665484. Biharamulo 0753 38 3461. Mtwara 0786 408811 au 0717 408811. Dar es Salaam 0756 094875. Mbeya 0744 241744. Iringa nenda City Max Bookshop. Dodoma 0753 690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa: Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta na Si Kutafutana, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, na Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze. E bwana, leo nina surprise moja kubwa sana kwako, ya msanii maridadi sana kutoka USA Marekani. Jamaa anaitwa ALIDOZ, Mubembe wa Kongo. Kwa sasa all the way kutokea Ohio Marekani. Simulizi ya maisha ya huyu jamaa inasikitisha na inafurahisha sana. Kifupi amepitia maisha yenye pande mbili. Kwanza, maisha ya ukimbizi kutoka Kongo mpaka Kenya.
Hili maisha kutoka Kenya mpaka USA Marekani. Na guess what? Kitu pekee kilichomtoa kwenye kambi ya wakimbizi pale Kakuma Kenya ni talenti yake ya uimbaji.
ALIDOZ. Baba. Yeah, Baba. The way you shine,
Alianzia kuimba nyimbo za kidunia, kwa sasa anaimba nyimbo za kusifu na kuabudu mwanzo mwisho. Moja ya wimbo wake unaotikisa kwa sasa unaitwa Yesu. Yesu ni Bwana wa mabwana. Na good news ni kwamba tayari ameshatoa video. Ipo kwenye chaneli yake itwayo ALIDOZ Foundation. Linki nimekuwekea hapa chini ya description ya video hii, kautazame.